Ni fullback namba 2, lakini ana uwezo kucheza kama kiungo au winga ya kulia au winga ya kushoto, na ndicho ambacho alichokiamua leo. Ukiangalia anticipation aliyoifanya kwenye eneo la wide space ya kulia, ndio ambaye alizaa goli, cross yake Mohamed Sesgat akaruka mita zaidi ya 12 kutoka kwenye usawa wa bahari akaganda juu dakika 5. Alikuwa na uwezo wa kuvua nguo zote na akavaa viatu upya na bado akafunga goli lile ambalo amefunga Didier Diarra. Ukiangalia Yanga Afrika leo ni vile tu National Ahly walikuwa na huruma ambao wameionyesha dhidi ya Yanga Afrika. La hasha, kama walikuwa makatili, Yanga angeweza kupigwa hata wiki leo, kwa sababu ukiangalia Didier Diarra leo alikuwa haiko bora mchezoni, lakini ukimwangalia Prince Mpumelelo Dube wote chance amemiss chance ya wazi, yeye na goalkeeper akaamua kupiga nje, lakini pamoja na kuingia Pacome Zouzoua ambao ni mtegemezi wao, lakini bado hajafanya chochote. Nafasi ambazo wamepata zote zilikuwa ni off target. Maana leo National Ahly walijua kufanya homework yao vizuri na hatimaye wakaweza kupata matokeo. Yanga Afrika hii haiwezi kuvuka hii hatua.
Nini kimeikwamisha Young Africans leo? Na mnaona kuna dalili yoyote ya wao kuvuka?
Ni ubora. Avuke aende wapi? Avuke aende wapi? Akaibishe taifa. Yanga hawezi kuvuka hii hatua. Hawezi kuvuka. Pamoja na kumweka Okero, lakini leo Okero box la 14 zone, maana box la opponent ameligusa mara mbili tu. What a defensive mark. Yaani amegusa mara mbili tu.
Mchezaji ambaye Simba mlimtaka.
Yes. Most of time alikuwa anachezea kuna circle of arc juu ya box, maana yake waliweza kumpeleka kwa maeneo ya juu ili asilete madhara. Kwa hiyo wamefanikiwa National Ahly leo, tactical approach yao ilikuwa very superb zaidi ya Yanga Afrika.
Ni swala la kusubiri na kuona, Dr. Mo. Shukrani.
Kila la heri.
Kwanza tunawapongeza kwa hichi ambacho kimetokea. Ni mashabiki wengi sana ambao tulikuwa tutegemei, pengine nikiwa mimi binafsi yangu sijafurahi. Sijafurahi kwa sababu mimi nilikuwa naamini Al Ahly anaweza kumfunga Yanga hata goli 5. Lakini Yanga kaenda kuonesha udogo wake, mkubwa akaenda kuonyesha ukubwa wake. Dakika 90 zimetamatika, Al Ahly anaenda kupata ushindi wa magoli 2. Kwa hichi ambacho kimetokea siku ya leo, tunawapongeza Yanga namna ambavyo wamecheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 inapoenda mwishoni ambako wameenda kuruhusu goli, wamecheza vizuri sana. Kwenye haya mashindano ya kimataifa, mashindano ya kimataifa yanaonyesha kwamba ni timu ambayo inatakiwa ucheze kwanza. Al Ahly yuko nyumbani kwake, alafu pia kwenye haya mashindano ya kimataifa inatakiwa nafasi unazozipata, umeelewa, inatakiwa uweze kuzitumia. Yanga wamepiga on target nyingi sana, lakini hazikuwa na faida kwa upande wao. Umeona Al Ahly nani on target moja Trezeguet anawainua hivyo hivyo. Kwa hiyo wameenda kutumia nafasi. Wao wamepata nafasi 3, Yanga wamepata nafasi nyingi sana. Kwa hiyo inaonyesha kwenye haya mashindano ya kimataifa nafasi, kama timu yako inatengeneza nafasi, basi nafasi inatakiwa uzitumie. Yanga sio siri wanatengeneza nafasi, shida wanashindwa kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji ambao ni eneo zima la finisher. Sisi kwa upande wetu matokeo haya yana kama yana faida faida hivi. Kwa hiyo sisi tunachekea kwenye barakoa.
Faida kwenye furaha, sio?
Faida kwenye furaha, lakini kwa nchi, kwa sababu Yanga akifanya vizuri Simba, tunajua kwenye association tunaongeza alama, vilabu vinapanda. Hata kama tutafanya vizuri miaka mingine, unakuta tuna uwakilishi wa timu 4 kwenye mashindano.
Watazama majirani zako, pengine unahisi wamekomaa kwa kile ambacho wamekionyesha.
Leo Yanga tunaweza tukasema kwanza kwenye eneo zima, kwa sababu nafasi Yanga wametengeneza kwenye eneo zima tu la finisher, ndio sehemu ambayo wamekwama, kwa sababu ukiangalia hata aina yao ya magoli ni kama yanafanana vile. Nafasi ambayo alipata Trezeguet ilipigwa dakika kama ya 17 hivi, alipiga beki cross, Diarra akawahi kwenda kumsave Trezeguet. Kwa hiyo kwenye Al Ahly inaonyesha kabisa mbinu zao, key ya timu ni Trezeguet ndio anayetumika. Umeona cross ya pili safi kabisa, ameenda kupiga header. Angalia hata goli la pili ambalo ameenda amelisuka beki pia limeenda kwa Trezeguet, ameenda kwa assist. Kwa hiyo ni eneo dogo sana Yanga kiufundi ambalo wamekwama. Pia tunawapongeza, tumeangalia wachezaji wao ambao wamecheza karibia mechi ya pili hii, lakini wameonyesha kitu. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga wana kikosi kizuri. Kama wataendelea wala hata kwenye makundi wakivuka wakifikisha alama 6 zinaweza zikawasaidia.
Wamesajili sajili nyingi kweli kweli katika dirisha dogo la usajili na tambo zikawa kubwa kweli kweli, lakini zimeshindwa kuvuka kwenye miamba ya Al Ahly. Shida ni nini hasa kwa Yanga?
Al Ahly kaka ni timu ya karne. Al Ahly hii ambayo unaiongelea leo inabadilika kila hatua ambavyo inakuwa. Inavyoenda kuanza unaweza kuhisi kwamba ni timu ambayo haiendi, sio timu ya kimashindano. Lakini kadri hatua inavyobadilika Al Ahly wanaenda kubadilika. Kwa hiyo Yanga of course ilikuwa ina uwezo wa kupata matokeo, lakini sio kwa Al Ahly. Labda ijaribu kuwatafuta hao wengine ambao inaweza, na pia Al Ahly nadhani anageuka naye. Ngoja tuje tuangalie ukubwa wa Yanga pia.
Kwenye eneo lao ambao wanaitwa Guantanamo Bay. Tuje tuangalie ukubwa wao au pengine kama wanaweza wakapata chochote kwa Al Ahly. Lakini ile Al Ahly ni timu ya karne kaka, ina kila kitu. Yani ile ni timu ambayo tunaweza tukasema ina uwezo, inashindwa tu kuchukua taarifa yake itengeneze kiwanja ndani ya siku moja ije ichezee hapa hapa. Al Ahly kaka ni timu ya karne. Kwa hicho kilichotokea tunawapongeza pia.
Baada ya Young Africans kufungwa, mlionekana mashabiki wa Simba kuimba nyimbo na kusema ya kwamba uzalendo umewashinda. Kipi ambacho mlikuwa mmeungana nacho lakini mkaona uzalendo huu umewashinda sasa na kufurahi kwenye hiki ambacho kipigo amekipata Young Africans?
Shida kubwa tulikuwa tuko nao pamoja, tulikuwa tunaweza kuwashangilia, lakini baadaye tambo zikaanza kwamba angalieni Diarra anachokifanya ndio golikipa wenu kesho afanye hivi hivi. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba walikuwa wanatuelimisha. Mmemwona kiungo huyu, mmemwona namna gani ambavyo wanacheza. Kwa hiyo kwenye wanapotusema wanatusemea kwenye udhaifu wa kikosi chetu. Kesho Abeli atadaka kama hivi, atadaka kama hivi. Basi tukaona kwamba kwa sababu wanatukandamiza, ngoja sisi tukionyeshe. Wanasema ndoto sio ile ambayo unastuka alafu unaamka. Ndoto ni ile ambayo ukistuka haupati usingizi. Ndio kitu ambacho wanachoenda kukiota Yanga siku ya leo.
Nani leo amekufurahisha kwa upande wa Young Africans? Amecheza juu ya kiwango kweli kweli.
Mimi kwa upande wangu leo beki Tim Tambala Nondo Mwamnyeto. Nondo Mwamnyeto kwa sababu kuna zile one against one ambazo alikuwa anaweza kuzizuia. Mimi kwa upande wangu kwa Yanga ndo amecheza vizuri.
Wasajili sasa ambazo mmezifanya Simba na hiki kikosi ambacho mmekiona kwa Young Africans, vipi mkutane nao leo mpaka kesho?
Unataka kusema tusilete timu? Hatuleti timu. Hatuleti timu.
Kwa Yanga hii?
Hatuleti timu. Lakini kwa sababu na sisi tumesajili, ngoja tuwaone wachezaji wetu.
Simba hamleti timu.
Ni mapema sana kusema kauli ya kwamba hatuleti timu, lakini pia kuna wachezaji wetu ambao wataanza mechi kesho. Kwa hiyo tutawaona kwenye mechi mbili tatu, alafu mwezi wa tatu tutakuja tuyazungumze tena.
Kesho mnatarajia kitu gani kutoka kwenu? Kumalizia.
Na ni mtihani mkubwa sana kesho, na pia inahitaji moyo wa kishujaa kama ambavyo semaji wetu amesema. Simba sasa hivi mashabiki inatakiwa tuwe tuna moyo wa kiujasiri sana. Pengine mimi nadhani tutegemee miujiza, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana. Mchezaji ametoka juzi kwa kocha mwingine, leo anakuja kwa Steven Barker aweze akapata zile. Pengine labda uzoefu tu ndio utakaotumika. Kama watawahi kutafsiri mbinu za wapinzani na kuelewa mbinu za kocha kwa kiwanjani, tunaweza tukapata chochote, lakini tunaiombea sana timu yetu, lakini ni mechi ngumu sana pia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sana kwa kweli, katika siku njema kwangu ni siku ya leo, siku ya Ijumaa. Kwanza nimepata ibada kwa siku ya Ijumaa na pia nimechangia damu hapa Dodoma, na pia nimeangalia mpira sehemu nzuri kabisa na kumwangalia mtani wangu akiangamizwa kwa goli 2 na mpira mkubwa. Kwa kweli nimefurahi. Watanzania hususan wana Simba tumefurahi sana. Kama ulivyoona vibe la ndani lilikuwa la kutosha. Mimi binafsi mtazamo wangu nilikuwa naamini Yanga wana timu nzuri, lakini katika michuano hii ya ligi ya mabingwa ndondokela zake ambazo ndo amepambana hadi akapata alama 4, na alama 4 akiwa na alama 4 na goli 1. Uwezo wa Yanga kusogea au kutoka hapo ya alama 4 kusonga mbele kwake ni mdogo na mgumu sana, kwa sababu Yanga wana mipango mikakati ya ligi kuu, sio kimataifa. Kwa hiyo sisi Simba Sports kwa kweli, kwanza kesho naamini nitakuwa sehemu nzuri, nitaangalia Simba yangu kwa utulivu mkubwa. Kwa nini nasema hivyo? Kikosi kazi ambacho kimesafiri kwenda Tunisia, nimekifuatilia mazoezi ya leo jioni. Kwa kweli kila mchezaji namuona ana morali ya kupambana kesho. Kwa hiyo mechi ya leo mtani amegaragazwa kwa goli 2, arudishe vilago vyake Tanzania na ajiandae tena kuja kufungwa goli 2 tena Benjamin Mkapa.
Usajili wa dirisha dogo uliwapa imani kubwa kwa kile ambacho walikiona kwenye mchezo wa ligi kuu kuelekea kwenye mchezo huu ambao wamepoteza, lakini imeenda ndivyo sivyo kwa wale wachezaji ambao wengi waliwatamani na morali ama uwezo ambao walikuwa nao iliwapa nafasi kubwa na kuongea mambo mengi leo asubuhi, lakini ni kama imekuwa ndivyo sivyo. Pengine hiki umekiona vipi kaka?
Usajili wao ambao Yanga uliwachanganya wa Okello, kwamba Simba Sports tumemkosa Okello, wamemchukua wao wakaamini kabisa Okello anaweza kawavusha katika hatua hizi, au anaweza akafunga labda goli leo akatoa kimasomaso, lakini naweza akasema Okello ni mchezaji kweli ni mzuri, bwana mdogo kabisa, uwezo anao tumeuona, lakini Yanga kimataifa bado sana.
Yanga
Yanga kimataifa bado, yani waishi nalo hili.
wana pointi 4 tayari.
Yani wana pointi 4 na itakiwa wapige picha.
Wapige picha wakaweka kwenye mabango.
Wapige picha zile pointi zao. Wabaki nazo, waishi nazo kwamba msimu huu wameishia na hizo alama 4. Sisi Simba yani hata kama na michezo mingapi, mimi nakwambia mwandishi wa habari wa Yanga wapige picha msimamo wao walioishia huo, wana pointi 4 na goli 1.
Wakati bado na michezo mingi.
Ale alikuwa na pointi 4 na goli ngapi?
Nne mathalan. Kwa hiyo Yanga bado kimataifa, lakini sisi Simba Sports kimataifa tuna utawala wetu. Kikubwa ni washukuru viongozi kwa kutuamsha, kwa sababu kwa kweli walilala hapa katikati. Simba ilikuwa inapotea na ghafla, yani sisi mashabiki tulikuwa tunaisikia vibaya, usingizi hauji kwa sababu ya Simba yetu. Lakini usajili watu tunaonyesha ndani ya siku mbili tatu hizi, pasipo na shaka naamini wana Simba wote watarejea kwa haraka sana. Na mimi Kinyago Tabata niwaambie wana Simba, rudini kwa haraka. Simba Sports imesharudi, Mwamba wa Lusaka ataonyesha bara lake, naye nimemfuatilia mtandaoni, anasikitika sana, anasema kipindi hayupo kwenye Simba, kipindi hayupo kwenye Simba alikuwa anaumia sana kuona Simba inasuasua, lakini pasipo na shaka Mwamba Lusaka ataungana na wenzie, watafanya vizuri. Kesho tutegemee ushindi kutoka kwa Simba yetu. Naamini Tunisia, timu ya Tunisia iko vizuri, tunawajua Waarabu na tumeshacheza nao sana, lakini pasipo na shaka sisi mashabiki wa Simba tuwaamini wachezaji wetu na watatupambania. Na sisi, na mimi Kinyago Tabata niwaombe wachezaji wetu kupitia media hizi wapambane, watufurahishe wana Simba. Kwa hapa katikati tumepitia kipindi kigumu kiasi kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanatugombanisha sisi mashabiki, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Kwa hiyo kupitia mechi ya kesho tunaomba wapambane, wacheze vizuri, waiwakilishe Tanzania yetu. Mtani wetu leo amelala jojo kwa magoli mawili, naamini wao kesho watatufurahisha wana Simba na Watanzania kwa ujumla, watatufurahisha na wapeperushe vizuri bendera yetu ya nchi na bendera ya Simba kwa ujumla.
Shukrani sana.
Naamini tutakuwa pamoja, tutaona.
Pasipo na shaka tutakuwa pamoja, tutaifuatia Simba yetu ikiwa kule ugenini kupambania alama tatu.